Na kisha kutoa ushindi huo ama kutoa sare nyingine dhidi ya mabingwa watetezi.
Ndiyo, angalia, bingwa mtetezi aliingia kwenye mechi hii baada ya ushindi wa mechi ya kwanza kumfunga bao 1-0 Nigeria. Na hii mechi yake dhidi ya Congo ilikuwa ni mechi ambayo mimi nilitarajia kama Senegal wanataka kuhifadhi ili kombe lao la CHAN wangeshinda Congo, lakini ikatamatika ikiwa ni sare ya 1-1. Na hapa Congo kiukweli walihangaisha hawa wana Senegal, na hii inaonyesha ili kundi la da ushindani wengi walisema utakuwa ni kati ya Senegal na Nigeria, lakini vile mambo yanavyokwenda itakuwa ni Sudani dhidi ya Senegal.
Naam. Tuangalie mchuano mwingine ambao ulichezwa siku hiyo hiyo ama hapo jana usiku ambapo Nigeria walionja joto la jiwe, walipigwa kisawasawa magoli 4-0 na timu ya taifa ya Sudan na kuaga rasmi mashindano hayo hata kabla ya kuisha katika mchuano wa mwisho. Sijui unazungumziaje the Super Eagles, manake alikuwa baadhi ya mataifa ambayo wengi walikuwa wanatarajia kuweza kutoa taji hili.
Ndiyo, walikuwa vizuri, na nikijaribu kuangalia hawa Nigeria wamekuwa ndo timu ya kwanza kabisa kuyaga mashindano haya ya CHAN yakiwa ni makala ya 8. Angalia kufungwa na Sudani mabao 4-0 ni ushindi mkubwa sana kwa Sudani, na kivyangu mimi nasema hawa wana Nigeria walipaniki. Kwa nini? Angalia bao la kwanza walijifunga, mchezaji Ngenge akijifunga, na kufunga bao la pili ilikuwa ni penalti, bado Ngenge akifanya makosa, kunao mpira ndani ya maeneo yao ya kujidai.